Kijiji akiwa pana mifugo, ninaomba mtupe bidhaa. Hiki kijiji hakina mifugo tangia leo na kata ya Katwe, mkifute ng'ombe zote tuziue, kwa sababu kuanzia mwaka 74 operation vijiji, hiki kijiji cha Kaunda kilitengwa maeneo ya wachungaji na wakulima. Lakini mpaka sasa hivi ninavyokuambia, milima zote zimevamiwa, watu wameweka rangi, wanalima, wanachimba visiki. Lakini wewe ulio na mbuzi hauna uwezo wa kuifunga, unafunga kwenye uwanja wa Ziwa ambao ndio ni uwanja wa kilabu ya timu ya Ziwa. Viongozi wapo, tunawaeleza, wanakaa kimya. Na kama unabisha diwani na mbunge, tunaomba tuondoke kwa muda huu. Ukikuta milima hazichimbwi, watu wamewekwa rangi, ng'ombe hazina pa kuchungia, mbuzi hazina pa kuchungia, mimi uniweke ndani masaa 24 au ufie gerezani. Ninachokiongea hapa, juzi tulikuwa na mkutano wa hadhara, nilitukanwa. Baada ya kutoka kwenye mkutano wa hadhara, nilitukanwa na afisa ambayo mimi masikini tunayemlipa pesa yetu, tunahangaika, tunauza kuni, mapato yetu ndio mshahara wake.
Funguka.
Inafunguka. Inafunguka. Akiwa mtumishi wa serikali kama Bwana Masamaki, niliongelea mpaka sasa hivi hapa, tuma watu twende tuzunguke kijiji cha Kaunda, wanaolima nyanya ni watumishi wa serikali. Tena Bwana Masamaki, maji wakimwagilia dawa inaenda majini na uwe chura na samaki. Mimi nikitaka pale simba nakamatwa, nikitaka kokoro nakamatwa. Mimi mwenye kokoro na simba na uwe naweka kuku. Ni nani mwenye wapi? Naomba nisaidie mbunge.
Christopher Mwambari. Na nifunguke nisifunguke? Mimi napenda nimtume mbunge wangu wa jimbo la Buchosa kutuwakilisha upande wa uvuvi kwa sababu sisi ni kanda ya Ziwa. Cha kwanza kabisa naomba akapitishe zoezi la kumuuliza waziri aunde bodi maalum kwa ajili ya udhibiti nyavu ndani ya Ziwa Victoria. Yaani kuwe na bodi maalum ya kudhibiti matundu ya nyavu ndani ya Ziwa Victoria. Yaani kwamba nyavu kama ilivyo TBS. TBS inadhibiti ubora wa bia, soda. Sasa tuombe kwamba watengeneze bodi maalum kwa ajili ya kudhibiti matundu ya samaki. Wavuvi wananunua nyavu zenye matundu tofauti tofauti. Kwa hiyo hakuna bodi yoyote ya serikali inayodhibitisha ubora wa yale matundu ya samaki. Kwa hiyo tunateseka sana kwenye hilo swala. Tunanunua nyavu kesho wanasema matundu hayafai, kesho kutwa hayafai. Kwa hiyo tunaomba utuwakilishe kwenye hilo swala kwa waziri kutengeneza bodi maalum ya kuverify ubora wa nyavu za ndani ya Ziwa Victoria, kwa sababu wanapambana kaza hiyo.
Nataka nitume tena ujumbe kwa mara nyingine kwa wahudumu wetu wa huduma za afya jimbo zima la Buchosa. Bado nasikia wako wahudumu wa afya wananyanyasa wagonjwa. Nasikia. Nataka kutuma salamu leo. Nilishatoa mfano mdogo tu kwenye hospitali moja, sikuitaja jina, mnaifahamu, sio? Kuna hospitali moja nilitoa mfano mmoja tu. Natuma tena salamu leo, wauguzi, madaktari, acheni kunyanyasa wagonjwa wetu. Acheni kunyanyasa wagonjwa wetu. Acheni kuwajibu wagonjwa wetu vibaya. Yeyote atakayeendelea kufanya hivi ataniona mimi mbaya. Natuma salamu kwa walimu wote katika jimbo letu la Buchosa. Wachape kazi, waache ulevi. Mwalimu yoyote anayekunywa pombe anapokuwa kazini hatutamvumilia. Nataka kutuma salamu kwa maafisa uvuvi wote jimbo la Buchosa. Wale ambao wanawaonea wavuvi, wanawakamatia mitumbwi yao, alafu wanachukua pesa wanaweka mfukoni, natuma taarifa. Sitaki kuwataja majina, ila kama wanataka kugombana na mimi, kama wanataka kugombana na Samia Suluhu Hassan, rais wetu mpendwa, waendelee na tabia zao za kuwaonea wavuvi. Nataka Buchosa iwe mahali salama kwa mtu yoyote kuishi na kufanya kazi kwa amani, kutengeneza pesa na kujiletea maendeleo. Wale wanaowaonea bodaboda wetu waache mara moja, kwa sababu hatuwezi katika nchi hii moja watu wanaonewa halafu watu tuko kimya.
Mbunge wenu mtawatetea, mbunge wenu tawasimamia, na mimi nawataka kuahidi, ukiwa na shida yoyote piga simu kwa mbunge wako, sawa? Piga simu kwa diwani wako, piga simu kwa kiongozi wako, utasaidiwa na utapata msaada, maana serikali ya Chama cha Mapinduzi imeamua kuwaletea wananchi wake maendeleo. Kaunda oye!
Tasty Aroma, mchele mzuri, msafi na unaonukia. Unapatikana maduka yote Tanzania. Piga namba 0755017073 popote ulipo, nyumbani au dukani. Tasty Aroma, mchele bora wa kunukia kutoka Mbeya.